Ushuhuda yangu ni ya kusema nimemuona Mungu na Mungu amesimama na mimi. Saa ngine niko chini sana, kama leo usiku sikulala mzuri, nilikuwa na mawazo inanisumbua, nasikia kuna watu wanatukanana mbaya sana nini, nasikia roho yangu iko chini, nikasikia sijui niende kanisa leo ama nisiende, lakini Mungu alikuwa amenipangia na kupangia mimi mchungaji atakuja kupea mimi maneno asumbua mimi kwa roho yangu. Mimi ningesema hivi, msikuwe watu waongo. Ile mambo mmeambiwa na mchungaji hapa, be truth people. Mimi niwaambie, mlisikia retired President Uhuru Muigai Kenyatta akituambia wakati aliapishwa, alisema nini? Yangu 10 na ya Ruto ngapi? 10. Muache nimalize yangu, tupee Ruto yake 10. Akimaliza opposition watatuambia vile wanataka. Huyo ni rais alisema namna hiyo. Hakujua maneno aliyotamka Mungu anayasikia, anasikia. Ama hakusikia? Mungu alisikia na akakamata na nini? Sasa baada yake 10, kwa nini anasumbua hii ingine 10 ya Ruto? What is the problem? Si awache amalize. Aliapa na alisema Mungu akasikia, na ndio mchungaji anasema tuwe watu honest. Tuwe nini? Ile mambo ulisema jana, kumbuka leo. Hiyo mambo Mungu anaye. Na Mungu atakuassess na ile mambo ulifanya nini? Hata tukaenda aliposema namna hiyo, tukaenda watu ya milima wakatoa wimbo. Simulisikia hiyo wimbo? Ya Uhuru ni 10 na ya Ruto ni 10. Simulisikia hiyo wimbo? Iliimbwa sana. Sasa mpaka wakaimba wimbo. Sasa saa hii hawajui Mungu alisikia hiyo maneno. Si walisikia? Sisi we are truthful people. Watu ya Rift Valley, watu wa Nakuru County, let's be truthful people. Ile mambo tuliahidi, ile mambo tuliongea, tusimame na Mungu atabariki. Si msione mkiwa wadogo. Mimi naona jana kijana mwingine Senator Gutu ya Nyandarua, nafikiri mliona kwa social media, anatukana rais. Hata sisi watu wa Rift Valley tulipekea hawa mtu mwizi na muuaji. What a shame. Ni nani wauaji kuliko hawa? Si hao ni wauaji? Sisi wauaji, tumeua nani? Ile budget ilifanya watoto wetu wakufe. Mnakumbuka? Ilifanya watoto wetu wakufe. Nani alikuwa chairman wa budget? Hii mkumbuke mwingine. Nani alikuwa chairman ya budget? Si ni Ndindi Nyoro? Si ni Ndindi Nyoro? Sasa anaongea mambo mengine, mambo mengine. Alifanya damu imwagike nchi hii kwa sababu ya budget ile alifanya. Na Ruto alipowaita kama wabunge wote, si Ruto alikataa? Si alikataa hiyo budget? Akaweka kando, akakataa, akasema amesikia sauti ya nini? Sasa hawa ndio wanaungana huko, hata washirikiane huko, ati hawa ni watu ya milima wanashirikiana, ati wapige Ruto na wamtukane. Hawajui promise ile walifanya, Mungu anafanya nini? Let's be truthful people. Wakalenjin ni nyinyi. Niseme jina hiyo, Wakalenjin ni nyinyi na watu wa Rift Valley. Mmepigia Uhuru kura mara ngapi? Si ndio? Wakati alikuwa KANU, kapiga kura. Wakati alikuja akasema 2013, si mlipiga kura mara ya ngapi? Ilipoiambiwa irudiwe, mlimpigia kura. Sasa na mchungaji unisamehe kwa sababu mimi ni mwanasiasa. Iko mambo mengine naongea pengine ungetaka kusikia, lakini niseme hata ile watu wako hapo wako wengine wanakunywaga kidogo, wanakunywaga kidogo, sio kusema hakunywagi. Na wanajua ukinunulia mtu chupa 3 ya pombe anarudisha mkono, si namna hiyo? Sasa sisi si lazima tungerudishia Ruto mkono na nyinyi mkono kwa ile kazi mlifanya. Let me repeat and go in history. Mchungaji amezungumza mambo ya history hapa. Niseme hivi kwa historia. Moi alisumbuliwa sana na ile watu walikuwa wanataka kupindua katiba. Ni kweli? Waliongoza ni nani? Si ni watu wa milima? Walitaka kupindua Moi asikalie nini? Mungu akachukua Kenyatta, Moi akabakia. Moi alipochukua uongozi aliheshimu sana Wakikuyu. Mpaka akapea kijana yake Ruto ni Uhuru nini? Si alimpea kazi? Mpaka akamfanya akuwe nini? Akuwe president. Ni kweli ama ni uongo? Alimpea kwa roho safi. Akasukuma yeye mpaka akapata nini?
Akapata president. Kibaki akakuja. Mlisikia Kibaki akapiga Moi? Mlisikia akipiga Moi? Hata nyumba yake ile ya Kibera alisema atengenezewe title apeleke. Kibaki hakumpiga hata kidogo. Uhuru mwenyewe alipoingia, yeye alipiga Kibaki? Hakupiga. Ni kwa nini anataka kuacha historia? President ambaye ameretire kupiga president ambaye ni sitting, anataka kufanya historia hiyo kwa nini? Si ni makosa? Heshimu system ile imekuwa ya marais. Wewe pumzika. Unaenda kukoroga Nyanza, unaenda kukoroga Western. Wacha wewe tukupee heshima yako. Ile wewe tulikupea na tukakupea ki, pumzika. Ama sina unio mchungaji? Just retire. Lakini usituletee mambo ya kufuruga nchi. Eh? Na unajua hao watu wote unasikia wako wapi? Sasa wanatoka kama hiyo ngine inaitwa Munyoro. Anatoka Central, anaenda Kajiado. Anatoka Kajiado, arudi Central. Hata wakujagi hapa kwetu, watakuwa rais namna gani bila kura yetu? Watakuwa rais namna gani? Watakuwa rais kweli? Si unaona Ruto anaenda Western, anaenda Nyanza, anaenda Mombasa, anaenda Voi, anaenda Central. Na wacha niwaambie, mimi najua Ruto. Hii milima atapanda very soon. Na hii milima akipanda, utasikia mambo ikichangamuka. Utasikia mambo ikifanya nini? Ikichangamuka, kwa sababu hataenda na maneno, ataenda na vitendo. Awafanyie kama watu wale wengine vile anafanya nini? Anawafanyia. Kwa hivyo msijali. Na mjue Central hiyo milima kupanda ni rahisi sana. Hakuna Uhuru hana candidate, anapeleka kwa Matiang'i. Wamunyoro ndio huyo anatupeleka kwa nani? Kwa Kalonzo. Huko iko mtu, siko open. Siko open. Hii kijana yetu ataingia huko na hapa ni mwerevu. Atapiga siasa mtaona. Na msikuwe na siasa ya uongo ama ya kuogopa. Ruto anarudi two term mpaka amalize wakati yake. Kwa sababu tuliahidi mimi siwezi ongea. Mnataka mimi kwa sababu mimi ni Mkikuyu wa hapa niongee uongo? Na mbinguni naye? Wewe wacha ukiongea uongo. Mimi akienda mbinguni hata nyinyi mtakuwa shahidi kwa sababu tutakuwa na nyinyi. Mtasema hata huyu aliongea mambo ya ukweli. Pengine kesi yangu itawekwa saa 8 kwa sababu nitaonekana ama truthful person. Si mtanitetea hata mimi? Huyu mtu aliongea mambo mazuri, hakupiganisha wananchi na hana ukabila. Si ni kweli? Na nyinyi watu wa Rift Valley, tuweke amani. Let's put peace together. Hiyo watu wanatukanana ni kijana. Kama hiyo Methu huyo anatukana rais wetu. Ni walika ya ile kijana yangu aliniwacha 32 years, sijui 33 years. Nyinyi kwa culture yenu wa Kalenjin, kuna mtoto anakubaliwa kutukana mtu mkubwa? Kunaye? Kuna culture ya kabila yote nakubali mtoto atukane mkubwa yake? Hii watu wanajiweka kasi kwa Mungu. Na sisi tutawashinda kwa kusimama kwa neno la Mungu. Sisi. Na msimame mzuri kabisa na mpeleke vijana wetu wachukue vipande. Si ndio? Wachukue nini? Tumeambiwa na mchungaji hapa, uendeshe mtoto yako kwa njia mzuri. Ndio sisi tukiondoka tupate watu wa kufanya nini? Ya kuachia. Na hata watu wanarukaruka hapo wanasema, oh, sijui nini, siasa ambayo huwezi kuelewa. Mkitaka mtu ya truthful person kusema ukweli, ule ameokolewa na Mungu ni Kimani Ngunjiri. Mimi ukiniletea ukabila, tutakosana na wewe. Mimi sitaki ukabila. Sitaki. Simezaliwa hapa Banita. Wapi? Banita. Hii shule ilikuwa inaitwa Tendereti. Tulikuwa nasoma hapo. Eh? Center yetu tulikuwa naenda hapo kwa Jack. Hiyo mtoni tulikuwa nabeba maji na ndoo ya kwenda kumwaga kwa klasi. Au mimi nibebe miguu ati mimi naenda kuimba wimbo ya watu wengine. Mimi nitaimba chorus yenu na nyinyi mtaimba chorus yangu, tuende pamoja. Yeah? Na rais tumwambie hata yeye usijibu hiyo watu wakiambia wewe mambo fulani, wachana naye. Wacha sisi vijana wazee tufanye kazi gani? Wewe nyamaza, twanga kazi ya. Sasa unaona anatengeneza hii barabara ya kutoka Rironi mpaka Maji Mazuri kwenda huko. Watu wameenda kotini. Eh? Ni ujinga gani hiyo? Si unasikia hata jana watu walikufa? Karibu watu 5, 6 jana. People are dying day and night. Eh? Mimi nawaomba vile mchungaji ametuambia, uwe watu focused na watu clean. Tusikue kama ile watu mtu akikufa huko ndio wanataka kwenda kukimbia. Si mnawajua hawa? Sitaki kusema ni gani.
Lakini mnajua wale watu wanataka kupeleka siasa kwa pahali mtu amekufa. Tusikue kama inzi. Unajua inzi inataka pahali inanuka. Iko inzi ilienda mtu akizikwa, wakati mhubiri anahubiri anafungua sanduku watu waone, watu wakaangalia, wakaangalia. Sasa unajua inakuwa kana harufu kidogo ya mochari, eh? Inzi akakuja akaingia nini? Ndani. Mwili ilipomalizika kuonekana, mchungaji akasema sanduku ifuni. Inzi akakufa kifo ambaye haikuwa ni yake. Kwa sababu ya kupenda pahali inanuka. Tupende pahali safi. Si namna hiyo? Ya mwisho mchungaji, mimi ni mwanasiasa. Na mimi naomba kanisa yetu ya Baptist munishikilie sana kwa maombi, tushikilie rais wetu kwa maombi na mchague viongozi wazuri. Mambo ya huko juu yote huko hiyo imepangwa na rais yako tayari na iko na team tuko naye. Lakini hapa chini ningeuliza kwa kaunti hii, mchague MCA mzuri, mchague MP mzuri, mchague senator mzuri, women rep mzuri, mchague governor mzuri. Kabla tujaenda wapi? Huko. Na tutaanza na kanisa. Mchague wazee wazuri, tuende tukienda nini? Tukienda juu. Na mimi nitakuja ikifika siku yake, nakuja kuomba kiti ya Senate. Nakuja kuomba kiti ya nini? Ya Senate. Watu wa Bahati wanakataa na mimi wanasema hapana, endelea kuwa mjumbe, hapana. Hata pastor atafika atoke kiwango hiyo aende juu. Hapana, kaa pahali moja. Unaenda ukienda nini? Ukisikia mtu amesema nimefika mwisho, huyo amekufa. Hakuna kufika mwisho. Na mimi nataka hiyo kiti ya Senate niunganishe nyinyi, nipee nyinyi amani na kabila zote, hata Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo wote tuungane, niunganishe nyinyi Nakuru County. Muwe na mtu ya sauti moja. Mimi ni mzee, mimi si mtu wa kurukaruka.